Sasa tuangazie masuala ya COVID-19 ambapo Wizara ya Afya inapania kuzindua kituo cha kutoa ushauri wa kisaikolojia kwa njia ya video kushughulikia masuala ya afya ya akili yanayotokana na janga la COVID-19. Katibu mwandamizi katika wizara hiyo Dr.Rashid Aman amesema wizara hiyo itatekeleza kikamilifu ripoti kuhusu afya ya kiakili ili kuhakikisha walioathiriwa wanapata huduma. Haya yanajiri huku nchi hii ikirekodi visa 143 vya maambukizi ya ugonjwa wa korona na vifo 5 zaidi chini ya saa 24 zilizopita.
Kulingana na takwimu za Shirika la Afya Duniani, kulikuwa na ongezeko la visa vya watu kujitoa uhai kwa asilimia 58 humu nchini kati ya mwaka 2008 na 2017. Takwimu hizo pia zinaonyesha kwamba visa 317 vya watu kujitoa uhai vinaripotiwa kila mwaka nchini Kenya, huku visa 1800 vikiripotiwa kote ulimwenguni. Kwenye maadhimisho ya mwaka huu ya siku ya kukabiliana na visa vya kujitoa uhai yaliyofanyika katika hospitali ya kitaifa ya mafunzo na rufaa ya Mathari, katibu mwandamizi katika Wizara ya Afya Daktari Rashid Aman alielezea umuhimu wa kuzingatiwa kwa makini kwa afya ya akili, hususan wakati huu wa janga la COVID-19.
We are considering setting up a telecounseling and telepsychiatry center here, which will also have a call center that will have suicide prevention hotline numbers that Kenyans can call into, receive counseling and guidance.
Aman amesema serikali inapania kuleta huduma karibu na wananchi, huku akitoa wito kwa kila mmoja kuwajibika.
During a crisis like COVID-19, most people will experience some degree of distress, such as feelings of anxiety, hopelessness, sadness, difficulty in sleeping, fatigue, irritability.
COVID-19 has further compounded the risk of mental health in our society. Many more people are presenting with stress, anxiety, depression.
And to take people seriously, especially so when they suspect that someone at home, someone in the family, someone that they love, someone in the community is mentally unsettled.
Haya yanajiri huku nchi ikirekodi visa 143 zaidi vya maambukizi ya ugonjwa wa korona kutoka kwa watu 3851 waliofanyiwa uchunguzi wa kimatibabu na kufikisha 35,603 wale walioambukizwa ugonjwa huo. Idadi ya waliopona kutokana na ugonjwa huu imeongezeka na kufika 22,047 baada ya wagonjwa 490 kuthibitishwa kupona. Hata hivyo, watu watano zaidi wamefariki kutokana na ugonjwa huo na kufikisha 612 jumla ya waliofariki nchini. Nancy Okware, Darubini ya Channel 1.